Kwa mapigo tisa wakikuachia.
Haleluya, haleluya, haleluya. Sema nasikia sauti, nasikia sauti,
Sema nasikia sauti, sauti ya kilio, sauti ya kilio.
sauti ya kilio, sauti ya kilio, kuzimu inalia, kuzimu inalia.
Sema kuzimu inalia, kuzimu inalia. Sema nasikia, nasikia mshindo, mshindo wa tetemeko.
Nasikia, nasikia mshindo wa tetemeko.
Kuzimu inatetemeka, inatetemeka. Oh, haleluya! Amina.
Oh, haleluya. Oh, haleluya. Ni mwaka wa mavuno.
Ni mwaka wa mavuno. Yesu avune katika elimu, avune katika biashara, avune katika kazi, avune katika huduma. Mashamba yako meupe, mruhusu Yesu avune. Oh, Na ikiwa watakuwepo wachawi, waganga, ilichokwa naye anavunwa kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Na malaika mwingine
Yeye aliyeketi juu ya lile, kwa kuwa imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Vuna, vuna, vuna.
Alipigwa kwa mapigo tisa wakikuachia. Kutoka sura ya 11. Kutoka sura ya 11. Tunaanza kusoma mstari wa kwanza Ule wa 6. Hebu sema kiti cha enzi, kiti cha ufalme. Amina. Inasoma ukiwa umesimama tafadhali. Wale walio wageni wetu wasishangae, huwa tukisoma neno la Bwana tunakuwa tumesimama. Neno la Mungu linasema kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Musa,
liko pigo
moja bado
nitakaloleta juu
ya Farao na juu ya Misri, baadaye
atawapa ninyi
ruhusa mtoke huko,
naye hapo atakapowapa atawafukuza
ruhusa mtoke huku kabisa. Basi
nena wewe masikioni
mwa hawa watu,
na kila mtu mume
na atake kwa jirani yake,
na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha
na vyombo vya dhahabu.
Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu
sana katika nchi ya Misri,
machoni pa watumishi
wa Farao na machoni pa watu wake.
Musa akasema,
akawaambia Israeli,
Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri, na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri tangu yule mzaliwa wa kwanza wa aketie katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza aliye pale nyuma
watakufa, Farao wa huyo kijakazi ya jiwe la kisima,
na wazaliwa wa kwanza wote
wa wanyama.
Ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ambacho mfano wake hautakuwa bado majira yoyote, wala hautakuwako mfano wake tena kabisa.
Misri,
Amina, amina. Baba Mungu, ninalibariki sema na watu wako, umenituma leo kwa habari ya kiti cha enzi, kiti cha ufalme.
jina lako,
Nitamke kung'oa kila kiti cha ufalme wa giza, kiti cha enzi cha shetani kinacholeta shida, kinacholeta magonjwa, kinacholeta huzuni katika maisha ya watu wako, ili nipande kile kiti cha enzi, kiti cha uzima, kiti cha mwana-kondoo katika maisha yao. Wataona mwana-kondoo, wewe uliye mfalme, tamalaki sasa wale malaika, ile jeshi la mbinguni, nami ni kinywa chako, nami ni sauti yako, niko tayari Bwana, okoa, ponya, fungua watu, waachiliwe, wakombolewe, waliofungwa, wenye maradhi mbalimbali wapokee uzima, maana vinang'olewa, maana vinavunjwa, maana vinaharibiwa, maana vinateketezwa, maana vinabomolewa, maana vinakatwala viti vya enzi viletavyo mateso kwa jina la Yesu Kristo.
Mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Naweza kuketi.
Tunapoongelea kiti, tuna maana
ya
nafasi aliyopewa mtu
katika ulimwengu wa roho
na nafasi aliyopewa mtu
katika ulimwengu wa mwili.
Maana mwanadamu ni roho, anayo nafsi na anaishi Mwanadamu amepewa kuishi sehemu mbili aishi katika ulimwengu na aishi katika
katika mwili. kwa wakati mmoja, wa roho ulimwengu wa mwili.
Kwa hivyo ninaponena kuhusu kiti cha enzi, ina maana ni nafasi yenye mamlaka katika ulimwengu wa roho ambayo inafanya maamuzi. Maamuzi yanafanyika katika ulimwengu wa roho na inaleta matokeo katika maisha
ya mwili.
Ni nafasi yenye mamlaka inayofanya maamuzi, inayoamua inayoamua
juu ya maisha yako, utasoma ama la, Amua utafanikiwa ama la.
inayoamua Inayo
Amua utaolewa ama la.
Inayo
Amua utazaa ama la.
Inayo
Amua utakuwa tajiri ama maskini.
Inayo amua utaishi ukiwa na magonjwa ama la. Ninanena kwa habari ya kiti cha enzi. Biblia inasema wakati Yehova akitaka kuwatoa wana wa Israeli Misri, alimwambia Musa, nilikuwa nasubiri akate kichwa yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyekalia kiti cha enzi kinacholeta mateso kwa Ibrania. Na leo kwa damu ya mwana kondoo tunakwenda mahali vilipo viti vyao kwa jina la Yesu Kristo. Waliokalia viti vya enzi vya kuzimu wanaolewa. Oh, haleluya! Sikia nikwambie,
Naomba arudi. Naomba arudi. Naomba arudi. Naomba arudi. Naomba arudi. Naomba arudi. Naomba arudi.
Neno la Bwana linasema ya kwamba kilikuwepo kiti kinachoamua. Alipigwa kwa chawa, Farao akakataa. Alipigwa kwa nzige, Farao akakataa, kwa sababu alikuwa anakwenda anauliza kwenye kiti, kiti nifanyeje? Kiti nifanyeje? Niwape ruhusa, niwape ruhusa ama la? Niwape ruhusa ama la? Oh, kiti kinaamua, kinasema hata kama umekwisha mwambia Musa ya kwamba umeomba msamaha, kiti kimekataa, kiti kimekataa. Leo vinang'olewa, leo vinang'olewa, leo vinang'olewa, leo vinang'olewa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Yeye aliyenituma ndiye Bwana, ni Bwana wa majeshi, ni Bwana wa vita.
Oh, hallelujah.
Watu walinyeshewa mvua ya mawe kilo 50. Farao akaomba msamaha, akamwambia Musa na Haruni, tusamehe, oh, hii mvua ya mawe isije tena. Musa akaomba msamaha, Bwana akawasamehe, lakini kiti kikakataa. Kipo kiti kinacholeta mateso katika maisha yako. Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13 ya kwamba kanisa la Pergamo lilikuwa linaabudu vizuri, walikuwa wanahubiri Injili, walikuwa wanamwomba Bwana, lakini walikuwa wameketi kwenye kiti cha enzi cha shetani. Inawezekana unamwabudu Bwana, unasema Yesu ni Bwana, umeokoka miaka 5, lakini shida zinakuandama, magonjwa yanakuandama. Ni kwa sababu hapo ulipoketi umeketi katika kiti cha enzi cha shetani. Leo viti vyao vinang'olewa na yeye aliyekalia anapigwa kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Unajua umepewa kiti, umepewa kiti katika ulimwengu wa roho, umepewa kiti katika ulimwengu wa roho.
Na inawezekana kiti chako ambacho ni mamlaka yako, ambacho ni nguvu yako.
Acha waombe wanaoomba. Sikiliza neno la Bwana, sikiliza neno la Bwana, maana yeye ni mwaminifu kwa ajili ya maisha yako. Lipo jambo linakwenda kutokea kwa ajili yako, lipo jambo linakwenda kutokea kwa ajili yako. Kipo kitu anakwenda kutenda Bwana sasa hivi
kwa damu ya mwana kondoo. Unacho kiti, na kiti ni kimoja tu, na kiti ni kimoja tu. Sikia nikwambie, kile kiti chako ambacho ni cha kifalme, ambacho kinatoa uamuzi, amekalia mtu mwingine, yuko chini ya bahari, amekalia kiti chako. Hakuna unachoweza kufanya, huwezi kutoa maamuzi. Wote waliokalia kiti chako leo wanaondoka, leo wanaondoka, leo wanaondoka, leo wanasimama, leo wanasimama, leo wanasimama. Maana Yesu aliwaambia Mafarisayo katika Mathayo 23:2 akisema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha enzi cha Musa. Yeye aliyeketi katika kiti chako, yeye aliyeketi katika kiti chako anakiachilia.
Haleluya! Unajua, unaweza ukawa umekaa kwenye kiti, lakini kumbe yupo mtu mwingine aliyekalia kabla yako. Unashangaa mambo hayaendi, unashangaa mambo hayaendi, kumbe kiti chako kimekaliwa, kumbe huna mamlaka tena, kumbe huna chochote unachoweza kuamua
katika maisha yako. Oh, Biblia inasema Sulemani aliketi katika kiti cha enzi cha baba yake Daudi, na ufalme.
Jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Yupo mtu anayeamua katika ulimwengu wa roho kutoka kwenye kiti cha kuzimu ya kwamba utaugua, ya kwamba utaolewa, ukiolewa utazaa, ukizaa watoto watakufa, ya kwamba utakuwa masikini, fedha zitashindika katika mikono yako utaziona. Ndio maana Bwana akamwambia Musa, ninajua mahala ambapo maamuzi yanatoka kwenye kiti cha enzi. Aliyekikalia ni mtoto wa kwanza wa Farao, wapigwe.
Jina lake Yehova, yeye ni Bwana, ni Bwana wa mabwana. Sikiliza, sikiliza. Pilato alipoletewa ile kesi, alipoona ya kwamba Yesu hana hatia, unajua alikuwa ameketi kwenye kiti cha mamlaka, kiti kinachotoa uamuzi, na mke wake alimletea ujumbe ya kwamba usikosee, ya kwamba usikosee, mtu huyu ni wa haki, huyu mtu ni wa Mungu, usihukumu. Nimepata shida, nimepigwa, sikulala.
Pilato
Alichokifanya, alijua kiti ndicho kinafanya maamuzi. Akawaambia Israeli, mimi ninatoka kwenye kiti hiki, mimi ninanawa, mimi ninanawa. Kama mnataka muamue, muamue nyinyi,
lakini kiti hiki hakitamuua Yesu. Yupo aliyeamua ya kwamba ufe, ya kwamba utainuka, ya kwamba utashinda magonjwa, ya kwamba utadharauliwa. Yeye aliyeamua, ninamkamata, ninamukatakata, ninamuponyaponya kwa jina la Yesu, anakuwa mateka kwa damu ya mwana kondoo. Oh, haleluya!
Huwezi kutawala kama hujakalia kiti. Ndio maana hata kwenye siasa unasikia kuna kiti cha rais, kuna kiti cha rais. Haijalishi amekalia nani. Wanaume wanaweza wakapinga wakasema rais ni mwanamke. Zipo dini zinasema mwanamke hawezi kuongoza.
Akishakalia kiti, akishakalia kiti
Anafanya maamuzi. Ni kiti kinafanya maamuzi, ni kiti
cha ufalme. Kiko wapi kiti chako? Kiko wapi kiti chako? Aliyekunyang'anya arejeshe sasa kwa jina la Yesu. Oh, haleluya,
haleluya, haleluya. Inawezekana umeibiwa. Kwa wanasiasa wanaiba kura. Trump mwaka ule 2020 akasema wamemwibia kura ili asikalie kwenye kiti, ili asikalie kwenye kiti. Umeibiwa kiti, umeibiwa kiti. Hiyo nafasi uliyoketi, hiyo nafasi uliokaa, hautafanikiwa. Haijalishi kwamba umeajiriwa, inawezekana uko kwenye kampuni, lakini nafasi yako sio receptionist, lakini nafasi yako sio saleswoman,
nafasi yako ni ya udirector. Wachia hicho kiti, wachia hicho kiti, wachia hicho kiti kwa jina la Yesu. Inawezekana uko kwenye biashara, unauza matunda, unasukuma toroli, unasukuma toroli, unauza maparachichi, unauza maembe, kumbe nafasi yako ni kuwa na fruits, ni kuwa na viwanda vya juice, viwanda vya vinywaji.
plantations of
Oh, aliyezoea, anazoea, apigwe kwa jina la Yesu. Ninanena habari ya
kiti cha kumiliki, kiti cha mamlaka ambacho Bwana aliweka ndani yako. Wapo watu wanaozuia. Unajua hata familia, kuwa mke ni nafasi, kuwa mke ni kiti, kuwa mume ni kiti. Wewe mwanamke,
yeye ambaye amekalia kiti chako katika ndoa yako, unapata mateso leo, anateseka leo, anateseka leo, anaondolewa leo, anaondolewa leo, anaondolewa. Amekuvika vazi, vazi la magunia. Mume wako akikuangalia, anaangalia kama vile unamwomba msamaha. Ukinena naye maneno laini laini, anayasikia magumu magumu. Umevikwa vazi, vazi lililochanika na huyo aliyeketi katika kiti chako, kiti chako katika familia, kiti chako cha mama, kiti chako cha my wife, apigwe kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, ondoka, ondoka, wachia kiti, wachia kiti.
Maana imeandikwa katika Waefeso wa pili sura ya 5 na ya 6 ya kwamba yeye alipotuokoa alifufuka pamoja nasi, akatufufua pamoja nasi, akatuketisha katika kiti katika ulimwengu wa roho.
Tunatawala na Bwana, tunatawala na Bwana. Haitakiwi tulie, haitakiwi tunung'unike, haitakiwi tushushwe, haitakiwi tudharauliwe, haitakiwi tuwe maskini. Imeandikwa,
Kwa kila njia na ujanja duniani. Imeandikwa katika Wakolosai 1:16 ya kwamba ni yeye aliyeviumba vitu vyote, ikiwa ni viti vya enzi ama viti vya usultani, ni yeye aliyeviumba, na amekupa kiti, na amekupa kiti, amekupa mamlaka uweze kufanya maamuzi ya hatima ya maisha yako.
Leo inajulikana hatima ya ndoa yako, hatima ya afya yako, hatima ya biashara yako kwa jina la Yesu. Yani haiwezekani unatafuta mtaji, unaweka kwenye biashara, unakaa namna hii kusubiri wateja, unapokea fedha, alafu yupo mtu mwingine ameweka kiti chake, ukichukua fedha hivi zinahamia kwake. Wanapigwa, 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 wanapigwa. Lazima utoe, lazima umiliki, lazima utoe, lazima umiliki kwa jina la Yesu. Haijalishi kwamba walichukua ufalme wako, walichukua nyota yako, walichukua kipawa chako, wengine walichukua nyayo ya mguu wako, walichukua jiwe, walichukua nguo, walichukua chochote. Leo, leo, leo ni msiba kwao. Sema ni msiba kwao. Leo ni msiba kwao. Leo ni msiba kwao. Biblia inasema ya kwamba Misri kulikuwa
kila nyumba msiba, hakuna ambaye alikwenda kumpa pole mwenzake. Leo kuzimu inatetemeka, hakuna ambaye ataenda kuongea na mwenzake.
Inatetemeka, inatetemeka, inatetemeka. Musa akawaambia kama usiku wa manane, na mimi nawaambia kama saa 8 mchana. Oh, haleluya, haleluya! Ni sasa, ni sasa, upokee miliki yako,
upokee ufalme wako kwa jina la Yesu Kristo. Watu wanateswa, wanaonewa na hukumu. Unajua Herode alimwonea Petro kwa sababu ya kiti. Kwanza akamuua Yakobo katika Matendo 12. Alipomaliza kumuua Yakobo, hataki injili iendelee, maana Petro alipewa mamlaka na Yesu, alikuwa amekalia kiti cha injili, akamtoa kwanza Yakobo akamuua, akamchukua Petro akamfunga gereza linaloonekana
kama gereza la Keko, kama gereza la Bangwe, akafungwa Petro, lakini kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu akatumwa malaika, akatumwa malaika, Petro akafunguliwa, Petro akafunguliwa. Yeye aliyetumia nguvu zake na mamlaka yake kukufanya hivyo ulivyo, kukufunga, kuwa na huzuni, kuwa na magonjwa, atashangaa leo unaachiliwa. Magonjwa hayatakupata tena, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakupata wewe. Leo atashangaa ya kwamba hautakuwa kwenye vile vifungo. Imeandikwa Petro alilindwa, alilindwa na askari, askari wa zamu. Oh, yule malaika alipoingia, oh, alishangaa. Ilikuwa tetemeko, ilikuwa tetemeko. Petro akachukuliwa,
akaambiwa njoo, akaambiwa twende. Lango la kwanza likafunguliwa, lango la pili likafunguliwa, na mimi naomba kufunguliwa, na mimi naomba kuja. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Haijalishi wamekuweka chini ya bahari, haijalishi wamekuweka kwenye shimo,
imeandikwa, imeandikwa, watu wakati ule wa Nebukadneza walitaka
kumuua Danieli, wakamweka kwenye shimo,
wakaweka na jiwe katika Danieli 6:17
ya kwamba lisibadilike neno lolote katika maisha yake. Kiti kimeamua, walioamua ya kwamba hakuna kitakachobadilika katika maisha yao, inafuta huo uamuzi, hawana hiyo mamlaka.
Amenituma Yesu, amenipa mamlaka. Walioamua ya kwamba utaishi na magonjwa, inafuta hayo maamuzi kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Waliotuma samasi kuzimu, ukakamatwa, ukafungwa, uko chini ya magereza, unaachiliwa kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya,
haleluya. Inawezekana ni akili ulio nayo, ni uzuri ulio nao, ni nyota ulio nayo, ndio imekufanya ufungwe, ndio imefanya kiti kiamue mateso. Unajua walikuwa wanamwangalia Danieli, amepewa nafasi ya kuamuru kwa sababu mfalme alikuwa anamtegemea Danieli, alikuwa kwenye fedha, kila kitu akaenda vizuri. Watu wabaya wakasema hapana, lazima tumuondoe atoke kwenye kile kiti.
Hebu sema hatoki moto hapa. Oh, haleluya. Wakasema nitamuondoa,
wakasema tutamuondoa kwenye kiti, tutampata kwa habari za Mungu wake.
Oh, sikiliza nikwambie, wakienda kuzimu tunawafuata, wakienda mbingu ya kwanza na ya pili, kama wako juu huko wameumia, maana wanaanguka. Wakienda kwa ufalme wa dunia, hata wao nitasema nao kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Danieli
Jiwe, simba akafungwa makamba yake, akafungwa makamba yake. Ninakwambia, pita katika shida, pita katika umaskini, pita katika huzuni, pita katika mateso. Wakati wako umefika, wakati wako umefika.
Ilikuwa ni usiku ikawa asubuhi kwa Danieli.
Kwako inawezekana ni miaka 2, inawezekana ni miaka 5, inawezekana ni miaka 10, uko kwenye shimo na juu yake wameandika hakuna kitakachobadilika. Wamegonga muhuri,
Huyu mfalme yeye aliyeketi katika kiti cha enzi, huo muhuri umeondolewa, hilo jiwe linaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Oh, haleluya! Tena neno la Mungu linasema wale waliofanya Danieli aingie kwenye shimo walichukuliwa
wakarushwa kabla hawajafika chini. Simba alikuwa amekwisha kula mifupa, simba alikuwa amekwisha wakatakata. Naamini natamka kwa
jina la Yesu, yeye aliyekufunika ili akalie kiti chako, anafunikwa yeye, analiwa yeye, wala hatakuwepo.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana alimweka Yusufu katika kiti, alimweka Yusufu awe mtawala. Ndugu zake hawakujua, baba yake hakujua, Potifa hakujua. Oh, alipita kwenye hali ngumu, lakini tayari alikuwa amemketisha kwenye kiti katika ulimwengu wa roho.
Bwana
Nami ninakutia moyo, oh, kipo kiti chako katika ulimwengu wa roho. Ni kiti kimoja tu, ni kiti kwa ajili yako. Umechelewa kukikalia. Yusufu alichelewa, alichukiwa na ndugu zake, akatupwa shimoni, akauzwa kwa Midiani, akafika kwa Potifa, alikuwa kama bidhaa,
naye mke wa Potifa akaleta unafiki, akafungwa Yusufu. Maisha yanaendelea. Biblia inasema miaka 10, lakini Bwana atakwenda kufanya jambo ambalo litakutoa mahala ulipo. Leo anakwenda kufanya jambo linalokutoa mahala ulipo. Biblia inasema Yusufu alipata kibali. Sema, e Mungu, ninaomba kibali, kibali mbele zako. Sema God, Lord God, Lord God, I need your favor. I need your favor.
Oh, hallelujah.
Biblia inasema akapata kibali
gerezani. Yaani mtu unaingia gerezani siku ya kwanza, wapo wafungwa miaka 2, miaka 5, unaambiwa ni wewe utakayewatawala.
Bwana akaweka neno la maarifa, neno la hekima, neno la ufunuo, la ndoto, akawatabiria wafungwa wawili, wakatoka, wakaachiliwa. Vile alivyotabiri ikatokea. Akamwambia mmoja, akamwambia mmoja, usinisahau. Sikiliza nikwambie, usitegemee wanadamu, usitegemee wanadamu, usiwasubiri wanadamu, ndio watakao kuinua, watakukalisha kwenye kiti, watakusahau, watakusahau. Mnyweshaji wa Farao alimsahau Yusufu. Mwanadamu anaweza akakusahau, maana hajui kiti ambacho Bwana amekuweka katika ulimwengu wa roho. Wanakuchelewesha tu katika ulimwengu wa mwili. Mwombe Baba kwa Baba, simama kwa Bwana ili yeye akuketishe. Ndipo Bwana mwenyewe akashuka
akasema, kwa sababu mnyweshaji amesahau, nitampa ndoto Farao. Nasikia nikwambie, akawafunga waganga, akawafunga wenye hekima wa Misri, hawataweza kutafsiri hii. Ndicho Bwana atakwenda kufanya,
ya kwamba atawafunga wachawi, atawafunga waganga, watapigwa upofu. Wakati unaingia kwenye ile ofisi, wakati unakalia kile kiti kwenye biashara unayoanza, wakati unaingia tena kwenye nyumba yako ambapo mume wako alikuwa anasema asemi na wewe, Bwana anakwenda kufanya kitu. Akaitwa
Yusufu akatafsiri ile ndoto, miaka 7 ya njaa, miaka 7 ya chakula, uweka akiba ya chakula. Oh, Farao akasema, tumpate wapi mtu mwenye roho la Bwana, mtu ambaye roho wa Mungu anakaa ndani yake? Akamwambia, ni wewe utakaa,
utakaa, utakaa, utakuwa mfalme, utakuwa waziri mkuu. Wanakuona maskini, Mungu anakuona tajiri. Wanakuona huna heshima, Mungu anakuheshimu. Wanakufukuza, Mungu anakukaribisha. Wanakushusha chini, Bwana anakuinua. Pokea kiti kwa jina la Yesu, Bwana Mungu aliye hai. Nami ninasema utakapokalia kiti,
usilipize kisasi. Wachawi wako umewajua, watu wanaonena vibaya umewajua. Usilipize kisasi, usilipize kisasi. Yusufu hakulipiza kisasi, akamwambia Yuda, akamwambia Simeoni, Mungu alinitanguliza niwahifadhi. Mliniuza hamjui, mliniuza hamjui, lakini kumbe mlikuwa mnanisogeza kwenye ufalme wangu, lakini kumbe zile ndoto zinakwenda kutimia. Oh, Wafanya mabaya, chukueni chakula, chukueni fedha, nendeni kamwambie baba Yakobo ya kwamba nahitaji kumwona Benjamini. Watafute wenye shida, watafute wenye shida, watakapokaa kwenye kiti, watakapoinuliwa, ili Bwana ajitwalie utukufu. Oh, haleluya, haleluya! Hebu sema kiti. Hebu angalia kulia na kushoto, alafu angalia kiti chako, jiulize, hivi hiki kiti ndio nimepewa kukalia kweli? Jiulize, ni hiki? Rudia tena, ni hiki? Tusome Mathayo 23 mstari wa 2. Oh, haleluya. Mathayo 23 mstari wa 2.
Nina neno
Kuhusu ufalme, inanena kuhusu mamlaka, inanena kuhusu maamuzi yanayotokea katika maisha yako. Kuna kiti katika biashara yako na wewe hujakikalia. Kuna kiti katika ndoa yako ulichopewa hujakikalia. Kuna kiti katika kazi ulichopewa hujakikalia. Kuna kiti katika huduma ulichopewa hujakikalia. Ndio maana unaenda huduma ni nzito, haiendi. Biblia inasema Mathayo 23 mstari wa 2.
Waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa.
Waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha nani? Kiti cha nani?
Sasa nikwambie, unakiona kitu ulichokalia, inawezekana wamekaa watu ambao wako kinyume na wewe. Haleluya, haleluya. Yaani wewe unaitwa mke, lakini kiti chako amekalia mtu mwingine. Unaitwa tajiri, lakini mtu mwingine ndiye anayekalia kiti hicho. Unaitwa mtu mwenye uzao uliobarikiwa, lakini hicho kiti hujakikalia. Kwa hivyo hutafikia huo uzao, hutafikia huo utajiri, kwa sababu hufanyi maamuzi. Biblia inasema kumbe mtu mwingine anaweza akakaa kwenye kiti chako, na akikaa kwenye kiti chako, maana yake ana mamlaka, maana yake anaamuru kipi kitokee katika maisha yako. Kwa jina la Yesu ninawatafuta,
Ninawatafuta, ninawatafuta chini ya bahari, ninawatafuta chini ya ardhi, ninawafuta mbingu ya kwanza na mbingu ya pili, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja ainuke aseme kiti cha mabaya, kiti cha umasikini kinaondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema hiki kiti sio changu, hiki kiti sio changu. Inua kiti namna hii, sema hiki kiti sio changu, kiti cha magonjwa, kiti cha ufukara sio cha kwangu, sio cha kwangu, kiti cha kukataliwa sio cha kwangu, kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya.
Amina, amina.
Weka hicho kiti chini, weka hicho kiti chini, weka hicho kiti chini. Nisome neno pamoja na wewe, nisome neno pamoja na wewe. Oh, haleluya! Wakati ukiwa umesimama, tunakwenda kumaliza, ili watoke kwenye kiti, ili wapigwe wauawe, ili wakatwe vichwa. Oh, haleluya! Wakati umesimama, tusome Zaburi ya 89 mstari wa 3 na 4, mstari wa 3 na 4. Hivi ndivyo ambavyo utakalia kiti, kiti ambacho barikiwa, kiti ambacho ni cha uzima, kiti ambacho kina uponyaji, kiti ambacho kina furaha, kiti ambacho kina amani,
Kiti ambacho ni cha heshima.
Zaburi ya 89
Mstari wa 3 na wa 4.
Biblia inasema, oh haleluya! Wangapi wana Biblia? Okay, tusome wote kwa pamoja. Paza sauti na wewe. Soma kwa kipaza sauti na wewe mwenye Biblia. Soma Zaburi ya 89 mstari wa 3 na 4.
Nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu, wazao wako nitawafanya imara milele, nitakijenga kiti chako cha enzi hata milele.
Haleluya! Wapo ambao tuliwacha, tunarudia hiyo, tunarudia hiyo, tunakwenda kuchukua kiti hata milele, hata milele. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu.
Neno lake litatimia.
Oh, haleluya! Zaburi 89 mstari wa 3 na 4. 1, 2, 3.
Nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu, wazao wako nitawafanya imara milele, nitakijenga
Yaani neno la Mungu ni tamu, neno la Mungu ni la ajabu.
Basi Mungu akahakikisha hili neno,
Akamwambia Yeremia katika Yeremia 32, akamwambia hivi, kama kuna mtu ana nguvu
atakayemtoa mtoto wangu kwenye kiti nilichomketisha, basi yeye kama yupo aondoe mchana, aondoe usiku. Kama ana nguvu afanye mchana usiwepo, kama ana nguvu afanye usiku usiwepo. Kama anaweza kuondoa usiku, kama anaweza kuondoa mchana, aje, aje, aje. Pokea ufalme, pokea kiti chako kwa jina la Yesu.
Baba hai, simama pale ulipo. Haleluya. Tukufu na heshima yote ni vyako
Wewe
Bwana.
wastahili.
Haleluya. Mlimwona mfalme maskini? Umewahi kumwona mfalme ambaye haheshimiki? Umewahi kumwona?
Pokea kwa jina la Yesu, pokea utukufu, pokea heshima, pokea utukufu, pokea heshima kwa jina la Yesu. Umeketishwa pamoja na Bwana katika kiti cha enzi.
Oh, haleluya, haleluya. Uliacha enzi yako na mamlaka yote mbinguni,
Ukashuka kutuokoa. Wastahili, wastahili Bwana, wastahili Yesu, wastahili.
Mwambie Bwana unastahili.
Haleluya. Yesu unaweza, Baba unaweza, unaweza.
Wewe ambaye unasema nahitaji kukalia kiti hiki cha wagonjwa, hapana, nahitaji kukalia kiti kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu. Wewe ambaye unahitaji, njoo mahali hapa.
Bwana anakwenda kukuketisha katika kiti kilichoibiwa. Kiti kilichoibiwa kimekaliwa na waandishi na Mafarisayo, kimekaliwa na Wakalidayo, kimekaliwa na Wakalidayo, kimekaliwa na Waseba. Waseba wanaondolewa, Waseba wanaondolewa, hawataamuru tena juu ya maisha yako, juu ya hatima. Wanaamuru kuhusu afya yako, wanaamuru kuhusu maisha yako, wanaamuru kuhusu watoto wako. Leo Bwana anasema wanaondolewa kwenye kiti, wanaondolewa kwenye kiti, anaketishwa.
Bwana wa mfalme wa wafalme. Haleluya. Ninasubiri walioko. Sogea, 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 sogea. Shemasi yuko wapi? Waweza funga ule mlango sasa. Waweza funga ule mlango sasa. Hewa itatosha tu. Hewa itatosha tu.
Wataondolewa kwenye viti, wataondolewa kwenye viti. Sio lazima wapitie kwenye mlango ule, wapitie kwenye madirisha, wapitie kwenye madirisha, maana wao ni roho Ziondolewa kutoka chini ya bahari, ziondolewa kutoka chini ya ardhi, mbingu ya kwanza na mbingu ya pili. Hizo roho zilizoketi ndani ya maisha yako zinakwenda kung'olewa, zinakwenda kung'olewa kwa damu ya Mwana-Kondoo, zinang'olewa, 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 zinang'olewa. Yehova, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Nami ninachunga na jeshi la mbinguni, naomba yale mafuta, naomba ile nguvu, mafuta ya Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu. Bwana wa mabwana, ukamwambia Musa, ukawaambia wa Musa, usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wanadamu na wanyama wanauawa. Mzaliwa wa kwanza wa Farao ameketi katika kiti cha enzi, kiti cha enzi cha Farao, kiti cha enzi cha wachawi, kiti cha enzi cha kuzimu, kinacholeta mateso, kinacholeta machozi kwa watu wangu. Anakufa, anauawa, ni kilio, kitakuwa ni kilio ambacho hakijapata kutokea wala hakitatokea tena, wala hakitatokea tena. Ndivyo anakwenda kupigwa, ndivyo anakwenda kung'olewa, ndivyo anakwenda kuhamishwa kutoka kwenye kiti walichokikalia, kiti cha neema, kiti cha furaha, kiti cha ufalme, kiti cha maisha yako, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninasimama na malaika wale makerubi, ninasimama na askari jeshi, majeshi, majeshi ya Bwana. Ninakwenda chini ya bahari, ninakwenda chini ya ardhi, ninakwenda kwenye nyumba zao, ninakwenda kwenye zile ofisi, ninakwenda kwenye ule msitu, mahali palipoketi, walipoweka kiti cha enzi cha shetani. Watu hawa wamekuamini, watu hawa wanakujua, watu hawa wanakuomba, lakini wameketi katika kiti cha shetani kinacholeta mateso, kinaleta magonjwa. Ninakiondoa hicho kiti, ninakiondoa hicho kiti, ninakiondoa hicho kiti. Mapepo na majini yamekaa katika viti vyao, viti vya ndoa zao, viti vya biashara zao, viti vya huduma zao. Hata na mwana-kondoo, hizo roho ziondoke, hata na mwana-kondoo, falme za kuzimu, falme za mashetani, falme za kipepo, ng'oka kwa jina la Yesu, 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 ng'oka. Unang'oka wewe, unapigwa ulikanyaga kiti cha enzi cha mtoto huyu, cha binti huyu, cha mama huyu. Hautamiliki roho yake, utamiliki afya yake, utamiliki biashara yake, utamiliki kazi yake, utamiliki elimu yake, utamiliki, utamiliki. Ninakung'oa kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, yeye aliyeketi katika kiti katika familia yako, anang'olewa, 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 anang'olewa chini ya bahari, anang'olewa, anapigwa, anaondolewa, anaondolewa. Ameketi kwenye kiti cha familia yako, ameketi, anapigwa kwa upanga, anapigwa kwa upanga, anapigwa, anapigwa. Toka kwa jina la Yesu, toka kwenye kiti cha Amina, hata makono. Nani alikutuma ukikalia? Ninakung'oa, ninakung'oa. Achia familia, achia tumbo lake, achia kazi za mikono yake. Ungua kwa moto, ungua kwa moto, ungua kwa moto, ungua kwa moto. Fire, moto, fire, moto. Ang'oke aliyeketi katika kiti chake cha enzi, kiti cha enzi cha familia, kiti cha enzi cha biashara, ang'oke kwa
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia kiti chake.
Achia kiti cha mikono, ninasema leo, ninasema leo, achia watoto wako watamiliki. Imeandikwa, uzao wa Daudi utamiliki. Bwana ameapa, Bwana ameapa, watamu na mwana-kondoo, yeye aliyeweka kiti cha enzi
Cha kuzimu kinacholeta uharibifu katika biashara, kinacholeta uharibifu katika maisha, katika meza ya familia.
hicho kiti kinang'olewa cha mateso, cha majuto, matamu na mwana-kondoo, ninawapiga, ninawakata, ninawapiga, ninawakata, ninawavunja kwa upanga kwa jina la Yesu. Ng'oka, achilia kiti hiki, ng'oka, achilia kiti hiki. Ninamketisha Bwana kwenye kiti cha kumiliki, kwenye kiti cha enzi. Nani aliyeweka? Nani aliyekaa katika tumbo lako? Aliyekaa katika mwili wako? Kwa jina la Yesu, ili tumbo ninalifungua, ifunguliwe sasa, ifunguliwe sasa, ifunguliwe sasa. Limebarikiwa matamu ya mwana-kondoo, likazae wana, likazae mabinti, likazae watoto. Watamu ya mwana-kondoo walioketi kwenye kiti cha familia, anguka, anguka, anguka kwa jina la Yesu, hautabeba tena. Ninakuamuru watamu ya mwana-kondoo, wale walioketi katika kiti cha enzi cha Elizabeth katika familia yake, tumbo lake, uzao wake,
Unapigwa, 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 unapigwa. Achilia kichwa, kwa jina la Yesu, achilia, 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 achilia tumbo lake, achilia tumbo lake, achilia mikono yake, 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 achilia tumbo lake, achilia mikono yake.
Achilia, achilia hicho kiti kinang'oka cha mateso, cha uchawi, cha magonjwa. Matendo makono umetamka atazaa, ninasema anazaa. Umefunga tumbo lake, ninafungua kwa jina la Yesu, akafunguliwe, akafunguliwe. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kiti cha maisha yake, katika biashara yake, akatawale kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yeye anaiba, anaiba fedha, anaiba mtaji, kwa damu ya Mwana-Kondoo anang'olewa, anang'olewa, anang'olewa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Toka, achia, achia Nesa, achia Nesa, achia watoto wake, kwa damu ya Mwana-Kondoo, achia maisha kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu, wanapigwa mtele, wanapigwa cha, wanapigwa waganga. Tumbo la Elizabeth, achia uzao wake, achia tumbo la Elizabeth, achia uzao wake kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wa mabwana amenituma, amenituma nibariki uzao wake, aketi kwenye kiti katika familia yake, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kila kilichoharibiwa kinakuwa hai kwa jina la Yesu. Leo habari ninatamka uzao wa tumbo lako kwa damu ya Mwana-Kondoo, kikalia kiti, ninang'oa kiti, kiti cha mateso, kiti cha magonjwa, kiti cha kutofanikiwa, kwa damu ya Mwana-Kondoo hawataamuru tena maisha yako. Hizo roho zinang'olewa, hizo roho zinapigwa, ukaketi kwa jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Ile huduma, ile familia, ule uzao ukabarikiwa kwa jina la Yesu. Ninakuketisha ukamiliki, ukatawale kwa damu ya Mwana-Kondoo. Uzao wako umiliki, uzao wako utawala kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila nguvu za giza, nguvu za kiwango, nguvu za giza, nguvu za giza, wachawi, hirizi, tumboni, yayuka, unang'oka, toka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Achia uzao wake, achia wake kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, aliye hai. Achia kakele, achia akili yake, achia ufahamu wake. Wewe uliyeiba ufahamu, uliyeiba ufahamu, uliyeiba ufahamu, ninakupiga. Uliyeiba akili, ninakupiga kwa jina la Yesu. Achia familia yake, achia mume wake, achia mikono yake, achia maisha yake, achia kwa moto, ungua kwa moto, ungua kwa moto, ungua. Narudisha akili yake, narudisha fahamu wake, anamiliki, anamiliki roho ya umasikini, roho ya umasikini ninaing'oa kwa jina la Yesu. Yeye aliyedharauliwa anainuliwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninafungua, ninafungua, funguka, funguka, funguka. Ulikofungwa njoo, ulikofungwa njoo, ulikofungwa njoo. Wanaokuzuia wanapigwa, wanapigwa chini, wanapigwa chini kwa jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kila nguvu za giza, kila nguvu za kuzimu zinang'olewa, zinang'olewa. Kiti cha magonjwa, kiti cha magonjwa, vazi la magunia, vazi la mitele, vazi la laana linang'olewa kwa jina la Yesu. Mikono yako iliyochukuliwa inarejeshwa, kila kiti unakalia kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kila nguvu za giza toka, maisha roho rana rame rana kwa damu ya Mwana-Kondoo kwa jina la Yesu.
Ule ufahamu unarudi, ule ufahamu unarudi, ule akili unarudi, macho yanarudi, kuona kunarudi.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo, tawala na mwili, tawala na mwili kwa jina la Yesu, tawala na mwili, elimu yako, tumbo lako kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yeye aliyekufunga ninamfunga, aliyekufunga ninamfunga. Toka kwenye vifungo, toka kwenye magereza, njoo kwa jina la Yesu, njoo, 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 maneno njoo kwa jina la Yesu. Ninapitisha moto, fire, moto, fire, moto, fire, moto, fire, moto, fire. Ninaomba upya tumbo la chini na tumbo la juu kwa moto wa damu ya Mwana-Kondoo. Ninafinyanga, ninafinyanga, ninaomba upya uzao wako, tumbo lako liachiliwe, liachiliwe. Kile kitu unakalia, kile kitu unakalia na uzao wako unakalia. Funguka, ninakufungua, funguka, ninakufungua kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka. Tumbo lifunguliwe, mikono ifunguliwe, tumbo lifunguliwe, mikono ifunguliwe kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kile kitu walichoka kinang'olewa, kinang'olewa, kinang'olewa. Ninawapiga, ninawapiga wachawi, nawapiga waganga, nguvu za giza, nguvu za magonjwa zilizowekwa katika mwili, katika kifua, katika tumbo, katika nyama, ng'oka, ng'oka.
Ng'oka sasa, ninasema nawe,
Ng'oka, ninasema nawe, ng'oka, ninasema nawe, ng'oka, ninasema nawe kwa jina la Yesu. Ninasema nawe kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninasema nawe, La usawa, ninasema na mikono kwa jina la Yesu, ninakuketisha katika kiti cha utukufu. Mabaya yatakupata wala tauni yatakupata kwa damu ya Mwana-Kondoo. Njoo wewe na mume wako, njoo wewe na watoto wako, kwa jina la Yesu. Kile kinywaji ulichonyeshwa baharini, ulichonyeshwa baharini, ile damu, ule mwili uliochukuliwa siku ile unarejeshwa. Ninaufuata ulipo chini ya bahari, ninaufuata chini ya ardhi, ninaufuata. Yeye aliyechukua wanadamu aliyechukua akaketi kwenye kiti chako, kiti cha bahati yako, kiti cha nyota yako, kiti cha bahati yako, kiti cha nyota yako, anang'olewa, anang'olewa. Walisema hautafanikiwa, walisema hautafanikiwa, walisema hautazaa. Ninafungua tumbo lako kwa jina la Yesu, nafungua tumbo lako, nafungua tumbo lako, nafungua tumbo lako, nafungua tumbo lako. Walichukua damu, damu ya hedhi, walichukua damu, damu ya hedhi. Hiyo damu ninaisagasaga, inakuwa majivu, inakuwa majivu. Hiyo damu ninaisagasaga, inakuwa majivu, inakuwa majivu. Hiyo damu inayonena mabaya ya kwamba hutafanikiwa, ya kwamba hutaolewa, ya kwamba hutazaa. Wanachukua baraka zako, walichukua watoto wako. Leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa. Amenituma Yesu, ninang'oa kwa upanga, ninang'oa kwa upanga, ninang'oa kwa upanga, ninang'oa kwa upanga, kwa jina la Yesu Kristo. Wanapigwa viti vyao vya enzi vinang'olewa katika tumbo ng'oka, katika tumbo ng'oka, tumbo la chini ng'oka, tumbo la juu ng'oka, tumbo la chini ng'oka, tumbo la juu ng'oka, ng'oka kwa upanga unang'oka, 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 unang'oka.
Wanapigwa kwa jina la Yesu. Waliokalia kiti chako
Unang'oka, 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 unang'oka kwa jina la Yesu. Ninakuboa, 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 ninakuboa katika tumbo, atazaa, atazaa, atazaa. Kila kilichoibiwa kinarejeshwa.
Nasema atazaa, nasema atazaa, nasema atazaa, nasema atazaa. Anatolewa kwenye vifungo, anatolewa chini ya bahari. Leo ni mwisho.
Leo ni mwisho, vifungo vyake ni mwisho. Hautakaa kwenye kiti chake cha enzi, kiti chake cha familia, kiti chake cha watoto, kiti chake cha uzao, hautaketi tena.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunawapiga.
Naomba uombe tu, ninakuja taratibu, usiangalie muda. Saa tulikwisha isababisha. Ninaomba kwa ajili ya Vanet, ninaomba kwa ajili ya mtoto wake, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Vile viti vya machungu, viti vya magonjwa vilivyowekwa katika familia, vimewekwa katika kazi, vimewekwa katika biashara, vile viti vinang'olewa.
Waliokaliwa wa kwanza wa wachawi na waganga, ninawapiga kwa upanga, wanapigwa kwa upanga kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamwingiza kwa ile na familia yake na mume wake, ninamketisha kwenye utawala wake katika ulimwengu wa roho, anaketi katika ulimwengu wa mwili, anaketi kwa jina la Yesu Kristo. Ninavika vazi la utukufu, vazi la heshima, kila vazi lililochafuka, vazi la magunia linavuliwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Utatawala na kumiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kiti cha uchawi, kila kiti cha uchawi hata kuzimu, alinena akiwa hai, ninamfuata kuzimu, njia zao ninashuka, njia zao ninashuka, ninakwenda waliko kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Juu, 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 achilia, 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 ninakutenga na viti vya enzi vya wazazi wako, vya baba yako, vya mama yako, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Juu, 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 juu,
Kwa jina la Yesu kwenye miguu wanapigwa kwenye miguu wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa kwenye viti vyao vinapigwa, wanapigwa, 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 wanapigwa,
Kiti cha magonjwa, kiti cha mateso ya shetani,
wanapigwa,
ninapata uzao, ninapata tumbo, Anaachilia, anaachilia kiti cha magonjwa kinang'olewa, kiti cha uchawi, kiti cha mikoba, kiti cha uchawi, kiti cha mikoba kinang'olewa, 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 kinang'olewa. Mikono hii haitashika, haitashika kuzimu, haitashika uchawi, haitashika uganga kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, hicho kiti walichokuketisha unatoka, unatoka, unatoka. Walitaja jina lako, ninalitaja jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ya kwamba unaachiwa, ya kwamba unatoka, ya kwamba unafunguliwa. Nafungua mikono yako, nafungua miguu yako, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu.
Wanapigwa kwa jina la Yesu, madhabahu zao zinapigwa kwa jina la Yesu. Wamekukamata kwa kamba zao zinakatika, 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 zinakatika kwa jina la Yesu.
Moto, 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 moto.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina
Hicho kiti, hicho kiti, hicho kiti kinang'olewa, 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 kinang'olewa. Hicho kiti kinang'olewa, nasema kinang'oka, kiti ng'oka, kiti kinang'oka, kiti kinang'oka. Matano makono, matano makono, matano makono, atakikalia tena, anapigwa, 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 anapigwa kwa upanga, anapigwa matano makono, anaondolewa toka kwenye hicho kiti. Achilia mito, achilia maisha, achilia roho yake, ewe chini, ewe chini, wewe kahaba, nyoka, ondoka kwenye kiti chake. Atatawala, atatawala, atamiliki, atatawala, atamiliki kwa jina la Yesu. Ninakung'oa, ninakutenga na nani aliyekutuma? Nani aliyekutuma? Nani aliyekutuma? Amenituma Yesu. Yesu amenituma, amenituma nifungue, nimketishe kwenye kiti, kiti cha ufalme wake, kiti cha utawala wake, kiti cha utawala wake, kiti cha nyota yake, kiti cha bahati yake, kiti cha mafanikio yake, kiti cha uzao wake, kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, ninawapiga, ninawapiga, ninawapiga kwa upanga, unapigwa.
Waombaji wako wapi? Waombaji wako wapi? Waombaji wako wapi? Waombaji wako wapi? Waombaji njoo. Wengine mmekaa, kumbe nyinyi sio waombaji. Hebu njoo, njoo. Mema njoo wana mema. Oscar njoo. Oscar njoo. Nikikuita maana yake nguvu yangu inakuwa juu yako.
wanapigwa, wanapigwa, kushoto wanapigwa, kulia wanapigwa,
Nikikuita upako kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, moto, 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 moto.
wanapigwa, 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 waliokushikilia wanapigwa,
Toka kiti, achia kiti, achia kiti, achia kiti.
unapigwa, uchawi wao, uganga wao unapigwa, unapigwa, majina yao kwa jina la Yesu, wanaangushwa, wanapigwa, wanapigwa, tawaka, tawaka, kwa jina la Yesu, tawaka, kwa jina la Yesu, tawaka.
Uchawi wako ninaamuru, ninaamuru kukemewa, ninaamuru kukemewa, ninaamuru kukemewa. Nyota yako, nyota yako haitapigwa, haitapigwa, haitapigwa. Wanaondolewa, wanaondolewa waliotuma kuharibu kwa jina la Yesu Kristo.
Maisha yako mwana wa Mungu. Bado. Eti tumekubaliana uondoke. Tumekubaliana uondoke. Leo ni mwisho. Bado.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunayo amri ya kuangusha majini
Yeye aliyekalia kiti cha enzi kinacholeta mateso amekuunganisha na mizimu, amekuunganisha na majini, amekuunganisha na joka, jini kahaba, jini nyoka, kwa jina la Yesu anaondolewa. Alikutenga katika ndoa yako, akakaa kwenye kiti chako, hicho kiti kinarejeshwa kwa jina la Yesu. Na kiti cha enzi ilichotumwa kuharibu maisha yako, watano makono inang'olewa, inaving'oa, inang'olewa, inaving'oa, inang'olewa, inaving'oa, inang'olewa, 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 achilia, inang'oa, inang'oa hicho kiti, hicho kiti kwa jina la Yesu, toka kifuani mwake, watano makondoo, toka tumboni mwake, watano makondoo, toka tumboni mwake, toka tumboni mwake, toka kifuani mwake, kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu haitazami, watano makondoo, watano
Zinapigwa madhabahu zao, zinapigwa wachawi waliokushikilia bibi yako wanapigwa, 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 madhabahu zao zinafutwa, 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 zinafutwa,
Kifua chake kinaachiliwa, kichwa chake kinaachiliwa, masikio yake yanaachiliwa, yanaachiliwa.
Achilia, achilia,
Njoo, njoo kwa jina la
Njoo kwa damu ya Yesu. Njoo jina la
Umeshapakwa mafuta, omba.
Njoo kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo,
Haya, kile kilichozuia ninakichomoa
kwa jina la Yesu Kristo. Ile karama iliyowekwa ndani yako, hicho kiti Bwana haitakukaa na wachawi wamekikalia, wachawi wamekikalia. Mungu wa mbingu amenifunga ya kwamba utaketi, ya kwamba utaketi kwenye kiti cha enzi cha Daudi, utaketi kwenye kiti cha enzi cha Daudi. Kwa jina la Yesu Kristo, achiliwe, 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 achiliwe. Hicho kiti cha mateso kinang'oka, na aliyekikalia anapigwa kwa upanga, anapigwa kwa upanga, anapigwa kwa upanga, anapigwa kwa upanga, anapigwa kwa upanga. Kwa jina la Yesu, ninakupitisha, nakupitisha, kwa jina la Yesu.
Wanapigwa, wanapigwa, ninapokea, ninapigwa kwa damu ya Yesu, ninapigwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kapigwe, ninapiga, ninapiga kwa damu ya Yesu, ninapiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaachilia utukufu unapenya, unapenya, ule mwali wa moto, unapenya, unapenya, king'olewe kiti, yang'olewe majini, yang'olewe mapepo, ung'olewe uchawi, ung'olewe uganga,
Chini, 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 waliotumwa kuharibu maisha yake, hicho kiti hutakikalia, ninaking'oa, king'oke, ninaking'oa, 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 hutakalia kile madhabahu aliyepangiwa wake kwa jina la Yesu.
Moto, kwa jina la Yesu moto, kwa jina la Yesu moto, nayeyusha viti vyao, viti vyao vinaungua, viti vyao vinaungua.
Kwa umeme naunguza, kwa umeme ungua, kwa umeme ungua, achiliwe nafsi yake, iachiliwe akili yake, achiliwe mafikira yake, iachiliwe mikono yake, iachiliwe tumbo lake, achiliwe sasa, achiliwe, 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 achiliwe. Moto, moto, mikono yake iachiliwe, afya yake iachiliwe, mwili wake uachiliwe, uzao wake uachiliwe, kiti walichoketi wachawi, anaondolewa kwa upanga, kwa umeme, ninaungua, ninaungua,
Pete zao zinang'olewa, tunang'oa, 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 tunang'oa.
nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Toka, toka,
Achilia tumbo lake, achilia tumbo lake, achilia, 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 achilia.
Pete ya ndoa iliyoibiwa, pete ya chini.
Nasema naye, nasema naye, achilia. Amenipa mamlaka, amenipa mamlaka, amenipa kibali, anafunguliwa, anafunguliwa, anafunguliwa,
Kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
Ninakuteketeza kwa kuzimu.
Kwa jina la Yesu anakombolewa, inaharibiwa, kwa jina mikono yake, maisha yake.
Ninakuua kwa moto. Ninakuchoma kwa moto. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninakuchomoa. Navua pete za majini. Ninavua pete ya majini. Ninavua hiyo pete. Ninavua hiyo pete. Ninavua hiyo pete. Tapika kwa damu ya Yesu. Tapika, tapika jini, tapika jini, jini nyoka, jini nyoka, jini nyoka, jini nyoka, toka,
Ninakutenga na majini, ninakutenga na mashetani kwa jina la Yesu.
zinang'olewa, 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 ninavua, ninavua, ninavua,
Tumbo hili, tumbo hili, tumbo hili, atashika, atashika jini, wala mashetani, wala mashetani, wala mashetani.
kwenye toka,
Ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu vitu vyao kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, fire, moto, fire, moto, fire, moto, fire, moto, fire, moto. Viti vya enzi vya kuzimu kwa jina la Yesu vimewekwa chini. Nang'oa kwa upanga, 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 naharibu, naharibu kwa upanga, naharibu, naharibu, napiga, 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 chini baba, chini baba, napiga, chini nyoka, napiga, chini nyoka, napiga, chini baba, napiga, ile tumbo, iachiliwe, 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 fire, kitu, upanga, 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 yeye anachiliwa kwa moto, kwa moto. Umeketi katika kiti cha familia yake, cha mume wake, unang'olewa, unang'olewa, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Achiliwe Miriam, uachiliwe uzao wake, iachiliwe tumbo lake, achiliwe mume wake, achiliwe hicho kiti kilichokaliwa kuharibu maisha ya mume wake, familia yake. Nang'oa moto, nang'oa moto, ewe pepo, ewe jini, ulioingilia kati kuharibu maisha yake, kuharibu familia yake.
Ninakupiga, ninakupiga, sema moto, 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 sema fire, sema moto, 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 sema moto.
Zinang'olewa, zinang'olewa pete za majini, hiyo pete ya kipepo, hiyo pete ya chini ng'olewa, inang'olewa, inang'olewa, hiyo pete ya chini inang'olewa. Umeolewa na majini, nakata hiyo connection, hiyo connection, hiyo connection, hiyo connection, inakata, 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 inakata.
Tumeniamuru kuhusu viti vya enzi vya shetani, ninakuharibu maisha ya mtu,
Anapigwa, anapigwa, huyo mume wako anapigwa, anapigwa, anapigwa kwa moto, kwa moto.
ving'olewa kwa jina ving'olewa kwa jina, ving'olewa kwa jina, wanang'olewa kuzimu, wanang'olewa chini ya bahari, wanang'olewa kuzimu, wanang'olewa chini ya bahari, wataona makondoo kwenye mashamba yao, kwenye milima yao, kwenye mashimo yao, wataona makondoo, watapigwa kwa upanga, watapigwa upanga wa Roho Mtakatifu, watapigwa, ninawapiga kwa jina, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Kiti walichoketi wachawi na waganga kinayeyuka kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu, yayuka, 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 moto, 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 yeye aliyetoa, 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 juu, toka kwenye mateso, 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 unatoka kwenye kiti cha mateso, ninakuketisha kwenye kiti cha wokovu. Kwa jina napigwa wachawi, waganga, wasihiri, wachoma, jina
Piga kwa upanga katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Nazareti, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kile kiti cha enzi katika ulimwengu wa roho unakikalia, unakikalia. Walikificha, walikiiba kwa fedha, wakakinunua. Leo kimerejeshwa, kimerejeshwa katika ulimwengu wa roho. Ukiketi
Katika ulimwengu wa mwili, ninaamuru ukikalie, ninaamuru ukikalie kiti cha enzi cha ufalme wako, cha maisha yako, cha ndoa yako, kwa jina la Yesu, kwa Yesu.
Yule mume wako aliondolewa katika ulimwengu wa roho anakuja, ile ndoa inakuja, ile familia inakuja kwa jina la Yesu. Kile kiti katika ofisi hata bwanako unakikalia, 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 hawatasikia, wachawi hawatasikia, waganga hawatasikia, wachawi hawatasikia, waganga hawatasikia, wanapigwa ila tumetoka kwenye mwili wako, kwenye uso wako, kwa damu ya Yesu, wakachukua sura yako, wakachukua sura yako, wakachukua nyota yako, ikafichwa kila mahali, ikafichwa chini ya bahari, inarejeshwa, inarejeshwa, inarejeshwa. Utaonekana, utafunuliwa, utaonekana. Aliyekufunika anafunikwa yeye, aliyekufunika anafunikwa yeye, aliyekufunga anafunga yeye. Kwa jina la Yesu, anaachia, anaachia, ninakuketisha katika kiti cha baba, hata bado miezi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, familia yako inaachiwa, ndoa yako inaachiwa, kazi yako inaachiwa, huduma yako inaachiwa, nyota yako inaachiwa, inaachiwa, inaachiwa nyota yako, familia yako inaachiwa, ndoa yako inaachiwa, familia yako inaachiwa, ndoa yako inaachiwa.
Kwa jina la Yesu, ninakuketisha katika kiti cha enzi kwa jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai, yule mtenda miujiza, ninasimama katika kufa mbinguni kwa jina la Yesu. Kile kiti katika ofisi yake hatakikalia, ile aibu hatakikalia. Ninaamuru kwa jina la Yesu, kiti cha familia hatakikalia, kiti cha ndoa hatakikalia, kiti cha mke hatakikalia. Ninaamuru kwa jina la Yesu,
Inayeyuka, kila zinayeyuka, kila vitu vinayeyuka, kila vitu vinayeyuka, ya kwamba hutakuwa unasalia, utatawala, utahudumu, utawakilisha. Ninakataa kwa jina la Yesu, ninakuketisha katika kiti cha enzi cha wokovu, utatawala milele, utatawala milele kwa jina la Yesu. Kwa damu yako, kwa damu yako natamka nguvu mpya, naomba upokee damu yako, pokea damu yako, mwili ya damu yako, aina ya damu yako, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, damu itembee katika mishipa, katika mifupa, katika nyama, itembee kwa jina la Yesu. Kile chakula cha kipepo, chakula cha uchawi hakiko kwenye damu, kinayeyushwa, hakiko kwenye damu, kinaungua, kinaungua, chakula cha sura, chakula cha tumbo, katika tumbo, katika tumbo, katika tumbo, katika mifupa, katika damu, kwa jina la Yesu. Naongeza mzunguko wa damu yako, mwili pokea damu, mwili pokea damu, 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 mwili pokea damu, nyama pokea damu, mifupa damu, mishipa damu, kwa jina la Yesu Kristo.
Kila kiti cha enzi kinang'olewa kwa jina la Yesu, ninakanyaga kiti cha ufalme wa Mungu.
Pete ya kuzimu, pete ya kuzimu. Huyo mume chini anapigwa, anapigwa, amekuvisha pete, tunaivua, tunaivua, tunaivua,
Kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya kichwa, kichwa cha mwaka mmoja, kichwa cha miaka 5, inakung'oa, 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 unang'oka, unang'oka, unang'oka kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Nguvu za magonjwa ya kichwa, kichwa cha kipepo, kichwa cha kichawi, maumivu ya kuzimu, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka. Wamekuketisha katika kiti cha enzi cha kuzimu, kiti cha magonjwa katika mwili wako, katika kichwa chako, kwa jina la Yesu. Hicho kiti kinayeyuka, hicho kiti kinaungua, hayo magonjwa yanaungua, hayo magonjwa yanang'olewa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Natamka uzima.
Uzima katika damu, uzima katika damu, uzima katika damu, uzima katika damu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, nitamka uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Ugonjwa wako ninauchukua, Yesu anauchukua, Yesu anauchukua, Yesu anauchukua. Yule malaika wa Bwana, amiri wa majeshi wa Bwana, na kisu cha Roho Mtakatifu anang'oa kila pando katika damu, anang'oa katika damu, anang'oa katika mwili, anang'oa katika mifupa, anang'oa. Pokea uzima katika miguu yako. Ule moto wa kuzimu ninauzimisha, ule moto wa kuzimu ninauzimisha. Ile miguu iliyochukuliwa, nyayo zilizochukuliwa zinarejeshwa kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, ninaponya mwili wako, ninaponya nafsi yako, ninaponya roho yako.
Kwa damu ya mwana kondoo, kichwa, magonjwa ya kichwa, kuuma kwa kichwa, miaka miwili mitatu, miaka 5 iliyopita, ninasema achia, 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 achia. Na utuma moto, na utuma moto, na utuma moto, Achia Baba, achia watoto wake, achia tumbo lake, achia miguu yake, achia watoto wake, achia tumbo lake, achia miguu yake, achia kichwa chake, kichwa cha kichawi, kichwa cha waganga, kichwa cha mashetani, kichwa cha kipepo, kinaondolewa, kinaondolewa, kichwa kyote cha magonjwa kwa jina la Yesu kinayeyushwa. Toka sasa, toka, aga, ongoa, ongoa, moto, ongoa, moto, ongoa, moto, ongoa, kwa moto, ongoa, sema fire, sema moto, sema fire, sema moto, sema fire, sema moto, moto wa Roho Mtakatifu anaachiliwa ndani, anapona ndani, mwili wake unapona, roho yake inapona, miguu yake inapona, mishipa yake inapona, mifupa yake inapona.
Subiani, unapigwa kwa jina la Yesu. Una mamlaka, unapigwa kwa jina la Yesu.
Ninaamuru Yesu amelituma hata na mwana-kondoo, hata na mwana-kondoo, achiliwe sasa, achiliwe sasa, inakwenda chini ya bahari, inakwenda chini ya ardhi, kwenye viungo vyao, kwenye viungo vyao, kwenye nyumba zao, kule Usukumani ninakwenda, kule Uchagani ninakwenda, Dodoma nakwenda, Dodoma nakwenda, Shinyanga nakwenda, ninakwenda Ziwa Victoria, ninakwenda bahari ya Hindi, ninakwenda, ninakwenda, ninawafuata, wanapigwa, wanang'olewa, vitu vyote vinang'olewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Navuta usumbufu, navuta kila magonjwa, navuta kila kuonewa, hayatakuwepo tena, hata kichwa uzima kwa jina la Yesu. Kichwa hakitauma tena, maumivu ya kichwa hayatasikika tena. Wewe chini, wewe chini, uliyeketi kichwani, ninakung'oa. Aga, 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 aga na uondoke, aga na uondoke, aga na uondoke, aga na uondoke, aga na uondoke. Hiki kichwa kiachie, aga na uondoke, kiachie hiki kichwa. Ninautoa moto, ninautoza moto wa Roho Mtakatifu, wa Roho Mtakatifu, wa Roho Mtakatifu. Roho yako naita juu, kiti cha mateso kilichokuketisha kinaungua, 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 kinaungua. Achiliwe, naamuru achiliwe, naamuru achiliwe. Hiki kichwa, magonjwa ya kichwa hayatakuwepo tena. Magonjwa ya miguu, maumivu ya miguu, wamechukua miguu yako inarejeshwa, mahala ilipofungwa, mahala ilipofungwa, nyayo zilizochukuliwa zinarejeshwa, viganja vilivyoibiwa vinarejeshwa, ufahamu wako na akili yako iliyoibiwa inarudi, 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 wewe chini na kupiga
Bwana mikononi mwako kwa jina la Yesu. Ee Mungu mwenye nguvu, waliokalia Bwana kiti chake wanang'olewa, wanang'olewa, waliokalia uchumi wake wanang'olewa, wanang'olewa, wanang'olewa kwa damu ya Mwana-Kondoo, wanapigwa kwenye kiti chake, wanapigwa kwa jina la Yesu. Hawana mamlaka, ninamleta mikononi mwako, wanapigwa, hawana mamlaka. Ee Mungu, umulete kwenye kiti chake, anayeng'olewa sasa, anayeng'olewa sasa, wanapigwa, wanang'olewa, wanapigwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, wanapigwa huko waliko, wanapigwa, wanapigwa, uchumi wao, wanapigwa kwa jina la Yesu, wanang'olewa, wanang'olewa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naachilia uzima, naachilia uponyaji kwa jina la Yesu. Wamepanga mabaya hayatakupata, wamepanga mabaya hayatakupata, wamechimba mashimo wakadumbukia wao, uchawi wao tunaung'oa, tunawavunja kwa jina la Yesu Kristo.
Nguvu za kuzimu, nguvu za mapepo, roho za kuzimu, hazina mamlaka, zinapigwa. Madhabahu zao, madhabahu zao, madhabahu zao, madhabahu zao, madhabahu zao zinapigwa, zinapigwa kwa moto, hazina mamlaka. Ninang'oa roho zao, roho zao zinang'olewa kwa jina la Yesu. Roho za kuzimu zinang'olewa, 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 madhabahu zao zinapigwa, madhabahu zao zinapigwa, hivyo viti vyao vinapigwa, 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 viti vyao vinapigwa, viti vyao vinapigwa, viti vyao vinapigwa,
Inafungua hicho kiti kinakuwa kinakuwa kwa moto.
Uzima inang'oka,
Inang'oka, inang'oka,
ushindi kwenye masomo yako, ushindi kwenye maisha yako, ushindi. Wao waliokaa kwenye mbele yako wanang'olewa, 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 wanang'olewa kwenye kiti chako, wanang'olewa, wanapigwa kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Natamka uzima unaenda kuwaka kwenye mwili yako, kwenye kiti chako, katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu Kristo, pokea uzima.
Unachoma, macho yake, unachoma kifua chake, unachoma macho yake, unachoma kifua chake. Wewe chini duniani, chini nyoka, chini baba, wewe chini duniani, chini nyoka, chini baba, unang'olewa kwa jina la Yesu. Utaketi kwenye huru tena kwa jina la Yesu. Ninatoa moto wa moto, moto wa moto, moto wa moto,
Yanapigwa yanapigwa kwa damu ya mwana kondoo. Hawana mamlaka, hawana kibali, hawana mamlaka, wanapigwa, wanang'olewa, wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, wanapigwa, wanang'oka, wanapigwa, wanang'oka, wanapigwa.
Utakula chakula,
Hizo roho zinang'olewa, hizo roho zinang'olewa, zinapasuka. Roho za kiganga, roho za kichawi zinang'olewa. Ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa damu ya mwana kondoo.
Utakula vyao, utakula ndizi, utakula chakula. Pokea kwa jina la Yesu. Anayezuia, aliyeweka kiti katika mwili wako, hicho kiti kinayuka, hicho kiti kinang'olewa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Anayezuia usikue, natamka unakuwa, pesa unakuwa, kiroho unakuwa, kimwili unakuwa.
Yeye aliyekaa kwenye njia yako ili kukuzuia anapigwa kwa jina la Yesu, hana mamlaka, anapigwa kwa damu ya mwana kondoo.
Chakula kwa chakula yako, chakula jina la Yesu kinachoonekana kimwili, Mifuko isiyo la Bwana, mifuko isiyo la Bwana, yote isiyo la Bwana, kinywa isiyo la Bwana, kinywa pokea neno la Bwana, pokea chakula cha uzima, pokea chakula cha uzima.
Aliyeketi kwenye kiti chako anapigwa, anapigwa kwa anapigwa kwa damu ya mwana kondoo, anapigwa kwa upanga. Yeye aliyeketi kwenye kiti chako anapigwa, anaondolewa, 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 anapigwa kwa jina la Yesu Kristo, anapigwa. Hana mamlaka, anapigwa kwa panga, anapigwa kwa panga, kwa panga anapigwa, kwa panga anapigwa, kwa panga anapigwa, hana mamlaka, anapigwa kwa panga. Bwana, achilia ukombozi, achilia ukombozi, achilia ukombozi.
Ndoa yako ninakomboa, katika damu ya kondoo, katika biashara yako ninakomboa, kwa jina la Yesu Kristo, anaochapa bila kuzidi, achia, anapigwa, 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 anapigwa,
Wamefunga milango, milango inafunguliwa, wamefunga milango, milango inafunguliwa kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa jina la Yesu Kristo, ninasimama afunguliwe afunguliwe kifua chake, afunguliwe tena, afunguliwe maisha yake, afunguliwe maisha yake.
Wanapigwa, wanapigwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila hila, kila madhabahu zinapigwa, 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 zinapigwa zinapigwa.
Ninaamuru kiti cha mateso, kiti cha mateso, kiti cha huzuni, kiti cha mateso, alichokaisha, alichoketisha, ninaking'oa kwa moto, kinang'olewa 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 kwa panga, kinang'olewa kwa panga Roho Mtakatifu, kwa panga Roho Mtakatifu, kwa panga Roho Mtakatifu, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Unapigwa, upanga wao unapigwa, uchawi wao wanapigwa, wanapigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uachie, toka kwenye kiti cha mateso, toka kwenye kiti cha mauti, toka kwenye kiti cha mateso, toka kwenye
Tumbo lako wanaachia, hawana mamlaka.
Katika jina la Yesu. Bwana alituma maserafi wakaweka moto katika kinywa cha Elia, akatakaswa. Nami natoa moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu katika kinywa cha kichoka huyu Paulo, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, katika kinywa cha Paulo, kwa damu ya Paulo, kwa damu ya kondoo. Amechukuliwa akaketishwa kwenye kiti cha kuzimu ili asiongee, wafanye maamuzi, asiseme. Kwa jina la Yesu ninamrudisha, ninarudisha kusema kwake. Atatamka anachofanya kuzimu, atatamka anachofanya chini ya bahari kwa sauti yake. Kwa damu ya mwana-kondoo moto, kwa damu ya mwana-kondoo moto, kala moto, kala moto, kala moto, kala moto, kala moto katika kinywa chake, moto, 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 moto. Natakasa ulimi, natakasa kinywa, natakasa ulimi, natakasa nywele. Kwa damu ya mwana-kondoo ufunguliwe, upate kunena, upate kunena, kuzinena siri, siri za kuzimu. Hicho kiti cha mateso walichokukalisha kinaungua, kinaungua, kinayeyuka, kinaungua, kinayeyuka, kinaungua, kinayeyuka, kinaungua. Tamka, tamka kwa kinywa, kwa kinywa utamke. Ulimi unaguswa kwa moto, unayeyushwa kwa moto, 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 kwa moto. Wamekushika nguvu za giza, wachawi wameshika, wameshika kinywa chako, wameshika ulimi wako, wameshika shingo lako. Ewe joka unang'oka, joka unang'oka, joka unang'oka, joka unang'oka, joka unang'oka, joka unang'oka, joka unang'oka.
Zinapigwa kwa jina la Yesu. Yule mkuu wa giza aliyeketi kwenye kiti katika ulimwengu wa roho anatolewa, anapigwa kwa jina la Yesu,
Achilia shingo lake, achilia kinywa chake, achilia ulimi wake. Kunena ananena, kutamka anatamka, anaongea, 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 ananena, anafunguliwa ulimi wake, unafunguliwa ulimi wake, unafunguliwa ulimi wake, unafunguliwa, ananena, ananena, anaongea, anaongea, anafunguliwa kinywa chake, ulimi wake, kwa moto, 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 anaongea, anaongea, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, anabatizwa, anabatizwa kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, anabatizwa, anabatizwa, akili yake, ufahamu wake unabatizwa, ufahamu unabatizwa, ufahamu unabatizwa, akili inabatizwa, kinywa kinabatizwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, anatafuna moto, anakula moto, moto wa Roho Mtakatifu, kinywa chake moto, ulimi uongee, ongea, ongea na ulimi uongee, ulimi utamuke, kinywa kitamuke, ulimi utamuke, kinywa kitamuke, ulimi uliofungwa hizo kamba kwenye ulimi ninazifungua, kamba kwenye ulimi zifungue, minyororo kwenye ulimi ifungue, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, anapigwa kwa jina la Yesu, anapigwa, Hicho kiti cha kuzimu, hicho kiti cha enzi cha kuzimu kinapigwa, kinapigwa, kinapigwa. Hicho kiti cha enzi cha kuzimu kinang'olewa, kinang'olewa na wao walioketi katika ulimwengu wa roho. Bwana, achilia uzima, achilia ukombozi, achilia ulinzi, achilia ulinzi, achilia uzima, achilia ukombozi, achilia uzima, achilia ukombozi.
Minyororo kwenye kinywa inafunguliwa, inafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, wanang'olewa, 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 wanapigwa kwa jina wanang'oa, wanapigwa kwa damu ya mwana-kondoo.
Tamuka, ongea, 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 tamuka, ongea, ongea, tamuka, ongea, ongea, tamuka, ongea, tamuka, ongea,
Wanapigwa,
tamuka, ongea,
wanapigwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ongea, ongea, tamuka, ongea, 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 tamuka, ongea, ananena, ananena, anatamka, anafunguliwa, ananena, anatamka, anafunguliwa, anafunguliwa, anaongea, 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 anaongea. Sema anaongea, sema anatamka, sema anafunguliwa, sema anatamka, sema anafunguliwa, sema anatamka. Kinywa kinatamka, kinywa kinatamka, kinywa kinatamka, ulimi kinanena, ulimi unaongea, ulimi unaongea, kinywa kinafunguliwa, magonjwa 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 kinafunguliwa, kinywa kinafunguliwa, kinywa kinafunguliwa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Kinywa kiongee, ulimi unaongea, kinywa kiongee, ulimi unaongea. Kinywa kiongee, ulimi uongee, kinywa kiongee, ulimi uliokufa unaachiliwa, kinywa kilichokufa kinaachiliwa, ulimi ulioongea unaachiliwa, ulimi ulioongea unaachiliwa, unaachiliwa, ulimi unaachiliwa, ulimi unaachiliwa, ulimi unaachiliwa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chini ya jua, kwa jina la Yesu, pepo ya kila aina, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, tunakunyamazisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hana sababu, toka kwa jina la Yesu, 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 toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, pepo chini, pepo chini, pepo chini, pepo chini, pepo chini, pepo chini, pepo chini.
Jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, nami nasimama katika jina la Yesu kuzivunja kila nguvu na roho za kuzimu. Mamlaka za kipepo zinavunjika kwa damu ya mwana kondoo. Ninayoamuru kuvunja kila roho za kuzimu, mapepo majini kwa jina la Yesu. Wao waliokalia kiti chako wanaachia kwa jina la Yesu, hawana mamlaka. Kiti cha biashara, kiti cha uchumi, kwa damu ya mwana kondoo, kiti kwenye familia wanaachia kwa jina la Yesu, hawana mamlaka, wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa jina la Yesu Kristo,
Imeandikwa, kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Nasema kwa jina la Yesu, wameinuka, wanapigwa kwa jina la Yesu, hawana mamlaka, wameinuka, wanapigwa kwa jina la Yesu.
Wameinuka
Ninainuka, wametamka, ninatamka kwa damu ya mwana kondoo, ninafuta maneno yao, ninafuta maneno yao kwa damu ya mwana kondoo, hawana mamlaka.
kwa jina la Yesu Kristo, kichwa yako yako inang'olewa inang'olewa kuzimu, inang'olewa kuzimu kwa jina la Yesu.
Ninaachilia uzima, naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia ukombozi, naachilia kufunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye maisha yako, kufunguliwa kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Kwa mikono yako, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kila kitu utakachokifanya hakuna atakayezuia. Usafiri kwa damu ya Mwana-Kondoo. Uinuliwe, uongezeke, nitakubariki, nitakubariki, nitakuzidisha, nitakuzidisha. Keti katika kiti cha ufalme, kiti cha enzi cha Mwana-Kondoo, kila kilicho na inang'olewa.
Wao wanafanya vita na wewe, ninafanya vita nao, ninawapiga kwa damu ya mwana kondoo. Achilia uzima Bwana, ukombozi na neema kwa jina la Yesu. Iko nguvu ya Mungu itendayo kazi, na kwa nguvu hiyo ninatamka uzima kwenye maisha yako, ninatamka nguvu kwenye maisha yako, ninatamka kufanikiwa kwenye maisha yako, ninatamka kuinuliwa kwenye maisha yako. Bwana atatenda jambo ambalo maadui zako watashangaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaokupinga wanapigwa, wanaokupinga wanapigwa kwa jina la Yesu. Wanaozuia, ninawazuia, ninawazuia, ninatamka ukombozi wa maisha yako, wa maisha yako, wa maisha yako, ukombozi wa maisha yako, wa maisha yako, wa maisha yako, ukombozi wa maisha yako, ukombozi wa kazi yako, wa huduma yako, wa kazi yako, wa huduma yako. Bwana, achilia ukombozi wa huduma yako, wa huduma yako, wa kazi yako, kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nasimama mtakatifu wa wawili, Mungu wa damu iliyo chako, ninasimama
Imeandikwa,
kila kiti cha mateso, kiti cha
hazina mamlaka, zinapigwa, zinapigwa, wanaokuzuia, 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 wanapigwa, wamekaa, wamekaa kwenye kiti chako, wanapigwa, wamekaa kwenye kiti chako, wanapigwa kwa jina la Yesu.
shida, kiti cha umaskini kinaondolewa. Anaketi katika kiti chake kwa miaka, kwa amenifunga, uzao anamiliki katika kiti chake cha Daudi, umiliki na kutwaa vitu vyako vimeachiwa.
Ile nguvu itendayo kazi, nguvu ya Yesu Kristo saizi ikaachilie ukombozi, ukombozi, uzima, neema, mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wao waliokaa kwenye kiti chako wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa huko kuzimu, wanapigwa kwa jina la Yesu. Hawana mamlaka katika ulimwengu wa roho, wanapigwa, wanapigwa kwa upanga, wanapigwa kwa upanga, wanapigwa kwa moto, wanapigwa kwa moto, wanapigwa. Wamefunga elimu yako inafunguliwa, wamefunga maisha yako yanafunguliwa, wamefunga uchumi wako unafunguliwa, wamefunga njia zako zinafunguliwa kwa jina la Yesu, unafunguliwa kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa jina la Yesu ninasimama patakatifu familia ya taifa na watoto wake kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninakomboa uzao wake, ninakomboa uzao wake, ninakomboa familia yake kwa jina la Yesu Kristo.
Imeandikwa, imeandikwa, kila silaha itakayo inuka juu yako haitafanikiwa.
Kiti cha kuzimu, kiti cha Farao, kiti cha mateso, kiti cha uketi katika familia yake kwa jina la Yesu kinang'oka, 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 kinang'oka.
Ninazuia kila silaha iliyoinuka, iliyotumwa, waliotumwa ili kukuangusha, wanaanguka wao. Waliotumwa ili kuharibu huduma yako wanapigwa wao, wanapigwa, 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 wanapigwa kwenye huduma yako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, wanapigwa, wanaokata mabaya juu yako, wanapigwa, wanaokata wanapigwa, kila achilia baraka, achilia baraka, kiti chako ulimwengu wa roho, ukakikalie kiti chako katika ulimwengu wa roho, ukakalie, ukakikalie, ukakikalie kiti chako katika ulimwengu wa roho, ukakikalie kwa jina la Yesu.
Kile kiti kinang'oka, cha mateso kinang'oka. Yule mwanamke aliyekalia, yule mwanamume aliyekalia anaondolewa, anapigwa kwa upanga wachawi, waganga, wasihiri, wasema nyota, wanaondolewa, wanaondolewa. Achiwe roho yake, nafsi yake iachiwe, uzao wake, tumbo lake iachiwe, mikono yake iachiwe kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kiti cha mateso, kiti cha matawi katika tumbo, katika tumbo, na utuma moto, na utuma moto, na utuma moto, na utuma moto, nautuma moto, nautuma moto, nautuma moto, nautuma moto, unayeyusha magonjwa, unayeyusha matundu, unayeyusha kamba, unayeyusha kamba katika ndoa zinayeyuka, katika mwili zinayeyuka kwa jina la Yesu.
Hawana mamlaka wanaozuia mafanikio yako, wanapigwa kwa damu ya mwana-kondoo. Hiyo inatuma baraka, baraka, familia yako, wazazi wako, ndugu zako, baraka, kila baraka zimo, achilia baraka.
Yayuka, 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 hicho kiti kinang'oka kwa damu ya Mwana-Kondoo, na yeye aliyekikalia anapigwa kwa upanga, anapigwa kwa upanga, anapigwa kwa upanga, anapigwa, aachiwe kabisa, aachiwe, aachiwe tumbo lake, liachiwe, watoto wake aachiwe, mume wake liachiwe, kazi yake, familia yake iachiwe, maneno yaliyotamkwa yanaondolewa juu yake, anatakaswa, anasafishwa.
Ulinzi kwenye familia yako, ilindwe familia yako, ilindwe kazi yako, ilindwe familia yako, ilindwe kwa damu ya mwana-kondoo. Hawana mamlaka, wamefungwa hawana mamlaka, hayatafanikiwa kwa jina la Yesu. Pokea ulinzi
Ninamvika vazi mpya, vazi la heshima
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Wako wazuiao, na mimi nasimama, ninawapiga kwa jina la Yesu. Hawana mamlaka wao waliokalia kiti chako, wanapigwa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kuachia
Hawana mamlaka, hawana mamlaka, hawana mamlaka. Njia zao ziwe giza na utelezi kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Njia zao ziwe giza na utelezi kwenye maisha yako, hawana mamlaka.
Maombi, pokea neema yako.
magonjwa katika mwili, magonjwa katika mifupa, ng'oka, achilia mifupa, achilia mwili, achilia mifupa, achilia mwili, achilia mifupa, achilia nyama, achilia mifupa, achilia nyama.
Bwana
Yale maumivu unaondolewa, unang'oka, unaondolewa. Ninakomboa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yuko huru, amtumikia Bwana katika madhabahu ya Bwana yaliyo uzima wa roho yake, nafsi yake na mwili wake. Juu simama na kumtumikia Bwana.
wanapigwa kwa jina la Yesu, hawana mamlaka, wanapigwa.
Ninaweka yeye alama ya utatu, alama ya utatu, neno la dhambi, neno la kusamehe, neno la kutubu kwa jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai, mataifa barabara, mataifa barabara, ninairejesha ukalie kiti cha dhambi kwa jina la Yesu.
Wanaoiwinda familia yako hawana mamlaka. Familia yako ninaiweka mikononi mwa Bwana kwa jina la Yesu. Madhabahu zao ninaziangusha, maashera yao yanaangushwa kwa jina la Yesu. Wamesimamisha mibuyu yao, mibuyu yao inaangushwa, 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 vibuyu vyao vinapigwa, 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 vinapigwa kwa damu ya mwana-kondoo.
Yehova, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Ninagusa mwili, ninagusa mkono, mkono wa msamehe, ninagusa mwili, mkono wa mama yake
Pokea ulinzi.
Kwa jina la Yesu. Ewe kansa, ewe kansa katika nyama, kansa katika mifupa, kansa katika kizazi, kansa katika maziwa, kansa katika matiti, unang'oka,
unang'oka. Ninatuma mionzi ya damu ya Mwana-Kondoo, mionzi ya moto wa Roho Mtakatifu inayeyusha, inaondoa, inayeyusha, inaondoa ile kansa, ile kansa inayeyuka, ya magonjwa yanayeyuka ya nyama, ya mifupa, kwa jina la Yesu. Roho ya uharibifu, roho ya mauti ninaivuta, ninaiondoa, ninaing'oa, ninaitupa. Mauti haitampata yeye. Ninaizuia mauti, ninaizuia mauti, mauti ya kuzimu, mauti ya milango, mauti ya majini, mauti ya wachawi, mauti ya laana, mauti ya magonjwa, inazuiwa kwa jina la Yesu.
Na mapepo na roho za kuzimu, wale walioinuka juu yako wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapasuka, hawana mamlaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Kila Kiti chako kinaachiliwa kwa jina la Yesu. Huduma yako, huduma yako inaachiliwa, huduma yako inaachiliwa, huduma yako inaachiliwa kwa jina, huduma yako inaachiliwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaagiza moto kuteketeza kila madhabahu zao, kila madhabahu zao, majini, mapepo yanapigwa kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea vichwa,
Ninaachilia wingi wa baraka, wingi wa damu ya kondoo, ninaachilia boma la damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, njia za kuzimu nazizuia, njia za kuzimu nazizuia, za majini, za mashetani, za kipepo nazuia damu ya mwana kondoo, Mwana wa Mungu aliye hai, majini yanayotumwa kuchukua ufahamu, kuchukua nyota, ninayang'oa, ninayapiga, ninayafunga vinywa vyao, miguu yao, mikono yao, achia roho ya Baba, achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu kila magonjwa ninaoga toka, achia mwili, achia yao, achia mtu.
Haya, na kuangamiza kwa moto, na kuteketeza kwa moto. Kama ni hirizi aliyozinena naziangamiza kwa moto. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, achia mamlaka ya damu ya Yesu, achia miguu, achia nafsi, achia nafsi, toka kifuani, toka kifuani, toka kwenye kifua, toka kwenye shingo, mamlaka ya damu ya Yesu, ninakuondoa, ninakutoa, ninakung'oa,
Umeketi kiti kisicho chako. Umeketi kiti kisicho chako. Umeketi kiti kisicho chako.
Ninakuhamisha kwa jina la Yesu, ninakuhamisha kwa jina la Yesu.
ninakung'oa.
Hicho kiti ninaking'oa, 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 hicho kiti ninaking'oa.
Alipigwa kwa mapigo tisa, lakini kuachia.